Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu mbele yenu Mwalimu Abdul Karim. Alkadhalika tunasema siku zote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwenye kutujazia, si mwenye kutupunguzia, mwenye kutuongezea kila siku. Basi hakuna mwingine wa kumshukuru na kumwabudu isipokuwa yeye, kwani hata haya ambayo tunazidi kuendelea kuyafanya basi tusingeyafanya bila neema zake. Kwa hivyo hilo ni jambo kubwa sana. Lakini kama kawaida tunawaambia ndugu zetu kwamba wasichoke kuendelea kusubscribe channel yetu kwa lengo na dhumuni la kupata masomo mengi ambayo tunazidi kuendelea kuyatoa, ili wawe ni watu wenye kunufaika zaidi na elimu na kuweza kupata mafunzo ya aina mbalimbali. Sasa kwa neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameniwezesha, leo nitamzungumzia Jini Sharifu. Lakini namna nitakapomzungumzia Jini Sharifu, nitamzungumzia katika mfumo wa mali, namna gani Jini Sharifu anaweza kusaidia wewe ukaweza kupata mali. Jini Sharifu ni jini maarufu sana ambaye anatoka kwenye koo ya kitawala, koo ya kisultani, koo ya kifalme, katika milango tofauti tofauti ya bahari, ambayo kila mlango wa bahari lazima upate koo ya Jini Sharifu. Sharifu ni jini ambaye amejaliwa neema nyingi kwa sababu ni miongoni mwa majini ambao ni wacha Mungu sana, ni miongoni mwa majini ambao wanatekeleza maamrisho na wanayaacha makatazo ambayo Mwenyezi Mungu ameyadhibiti katika vitabu vyake vitukufu na maelekezo mengi ambayo tumeelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kusikia habari ya Jini Sharifu sio habari ngeni kabisa. Wengi wanamfahamu kiumbe huyu, na kiumbe huyu amezungumzwa mara nyingi katika namna tofauti tofauti. Lakini leo nazungumzia nguvu ya Jini Sharifu ambayo imekusanya bahari zote. Huyu ndio kiumbe ambaye namzungumzia na namna gani ambavyo mtu anaweza kumwita kwa utaratibu mzuri na akaweza kumsaidia kwa lolote alitakalo, kwa lolote alitakalo. Nazungumza tena, ni kiumbe ambaye itategemeana na wewe unayemtafuta ni mtu wa namna gani. Ni kiumbe ana masahara kabisa, ni kiumbe ambaye ahadi zake ni za kweli, kwa sababu ukiona jini mnapanga mikakati, mnapanga mipango na inaenda tofauti, manake huyo tena sio jini mzuri, ni jini mlaghai, yani ana sifa za ulaghai, za kukupotezea muda, za kukupotosha, ukapoteza mambo mengi kumshughulikia yeye shekhe. Kwa sababu kuna watu ambao wanawahangaikia majini, sio kuhangaikia maisha yao. Kutwa kucha wakishughulika na vyano, wakishughulika na mapafyumu, wakishughulika na vyakula vya aina tofauti tofauti kwa ajili ya kuwaridhisha majini. Na yoyote atakayefanya jambo kwa lengo la kumridhisha jini, manake huyo yuko kinyume na taratibu. Nikupeni siri moja, jini wewe ndio unatakiwa kumtuma akusaidie, sio wewe umsaidie jini. Lakini karne tuliokuwa nayo sasa ya majini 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 majini, kila mtu jini, kila mtu jini, kila mtu jini, lakini miongoni mwao ukisikiliza habari hizo, manake ni habari ambazo zinakupelekea wewe kwamba wewe kumtumikia jini. Na ninasema hivyo kwa maana, wengi wameshaingia kwenye taratibu nyingi sana zinazohusu majini, lakini bila mafanikio. Wamenunua yale ambayo yanawahitajia au majini, wamenunua yale ambayo majini wanalipuka kusema wayatafute ili wao waweze kufanikisha mambo yao, na wameyafanya, lakini bila mafanikio yoyote. Huo ni ukweli ambao uko dhahiri bila mashaka ya aina yoyote ile. Sasa habari za majini wazuri ni habari ambazo zinapatikana kwa uchache sana, kama ninavyoweza kukusanya taarifa tofauti tofauti, hasa mazingira ya kumpata jini Sharifu. Na nimezungumza kila bahari lazima ipatikane koo ya jini Sharifu. Kila bahari lazima kuna mlango wa Sharifu.
Sasa tumekusanya milango hiyo na kutoa mlango mmoja wa jini mkubwa kabisa, sharifu wa masharifu. Yani ni sharifu wa masharifu, Sultani bin Sharifu. Huyu ni jini ambaye anaweza kumpa mtu utajiri kwa sekunde moja, kama endapo mtu huyo atakuwa katika utaratibu mzuri unaohitajika. Sharti la kwanza, mtu huyo awe na hofu zaidi. Mtu huyo awe na hofu na kile kilicho ndani ya hofu, kwa kuhofia adhabu za Mwenyezi Mungu, kwa kuhofia taratibu alizoziweka Mwenyezi Mungu, kwa kuyahofia yale ambayo hata wakati mwingine kama anayafanya mazuri, lakini bado ana hofu juu ya hayo, uzuri wake uko namna gani? Hilo ni sharti la kwanza ambalo mtu wa namna hiyo anaweza kumpata sharifu ambaye nimemzungumzia, ambaye ni jini ambaye anawapa mali watu wachache sana katika dunia tuliokuwa nayo. Sijui mnanifahamu vizuri ndugu zangu. Wapo majini wengi sana ambao wapo katika milango ya kuweza kuwasaidia watu waweze kutoa mali, lakini sharifu ni jini wa tofauti sana miongoni mwa majini ambao wanaweza kumwezesha mwanadamu katika kumfanikisha kwa yale anayoyahitajia. Iwe unahitajia elimu, iwe unahitajia kuweza kuwa mwanasaikolojia, kuweza kuwa daktari bingwa, kuweza kuwa mwandishi wa vitabu, kuweza kuwa mkufunzi, kuweza kuwa daktari bingwa wa matibabu ya kizungu na matibabu ya asili. Basi kama utakuwa katika taratibu nzuri, basi unaweza kumpata jini sharifu. Nimeshasema wazi kwamba huyu ni kiumbe ambaye hapatikani kimchezo mchezo kama watu wanavyofikiri, na ni jamii ya masharifu, lakini yuko juu ya usharifu. Yeye ni sharifu wa masharifu, sharifu wa masharifu, Sultan bin Sharifu. Sio kiumbe wa mchezo, amebeba vitu vingi, amebeba vitu vingi sana. Kumpata huyu lazima uweze kujisafisha kwa maji ya aina mbili ya baharini. Kwanza lazima uchukue maji ya bahari, uhesabu wimbi 7 zinazokuja na yale maji, na kila wimbi moja lazima uchukue maji hayo, na sio wimbi za mchezo mchezo. Nafikiri wengi wanafahamu ambao wameshawahi kutembelea bahari, kuna wimbi zinakuja kweli. Hesabu hizo wimbi, kuchukua wimbi la kwanza, wimbi la pili, wimbi la tatu mpaka wimbi la 7 uweze kuyapata maji hayo. Na kabla kuyaendea kuchukua maji hayo, ni lazima uwe umefunga, ufunge siku 7. Baada ya kuwa umefunga siku 7 ndio uelekee baharini, na iwe ni siku ya Alhamisi mapema alfajiri, kabla ya kuzungumza na mtu mwingine wa aina yoyote. Sharti lingine, unapokuta maji yale hayajajaa, manake inatakiwa usubiri baharini bila kula chakula cha aina yoyote ile, hasa chakula chenye roho. Subiri maji hayo, kama yatajaa dhuhuri, kama yatajaa magharibi, uyapate maji hayo, kwa sababu sharti aliruhusu kwamba urudi tena nyumbani alafu ndio uje baada ya kuwa umetimiza funga kwa usahihi mkubwa. Na funga hiyo isiwe ndani ya usengenyaji, isiwe ndani ya kula riba, isiwe ndani ya mambo mengine ambayo hayafai kwa yule ambaye anahitajia kuweza kupata utajiri mkubwa. Na sharti lingine, mtu huyu anahitajia jini huyu aweze kumsaidia ni mtu ambaye yeye yuko tayari kujitoa kwa watu wengine kuliko ambavyo anaweza kujitoa kwake mwenyewe. Kwa maana usijisahau, lakini uwe na moyo wa kutoa. Uwe na moyo wa kutoa. Uwe na moyo wa kutoa kuwapa wengine. Uwe na moyo wa kutoa kuwasaidia mayatima. Uwe na moyo wa kutoa kuweza kutoa huduma ya kuchimba visima watu waweze kupata maji. Uwe na uwezo wa kutoa kuwasaidia wajane. Uwe na uwezo wa kutoa katika jamii yako inayokuzunguka. Uwe na uwezo wa kutoa kwa ndugu zako. Basi hilo ni sharti pia. Asipatikane mtu mbinafsi ambaye atahitajia yeye kuweza kujilimbikizia yeye tu mali. Basi huyu hawezi kukutana na jini huyo abadan, hawezi kukutana naye.
Kwa majini wengine ni sawa, lakini sio kwa huyu unayemzungumzia. Huyu ni kiumbe ambaye anatoa utajiri kwa sekunde moja katika taratibu ambazo nimezielekeza. Hali ya kuwa funga yako imekwenda kwa usahihi, tafuta maji ya wimbi saba za bahari. Ukishatafuta maji hayo, manake utafute mafuta mazuri. Tafuta mafuta mazuri na yote uyanunue kwa wakati mmoja siku ya Alhamis. Mafuta hayo uyanunue siku ya Alhamis. Na unaponunua mafuta hayo, manake ununue katika namba. Uyanunue mafuta katika namba. Sawa? Utanunua mafuta hayo saa 7, alafu mafuta hayo ziwe ni chupa 7 za mafuta hayo mazuri ya aina tofauti tofauti. Ina maana nyakati kama zitazidi saa 7 na dakika 1, saa 7 na dakika 2, saa 7 na dakika 3, na kuendelea, isizidi saa 7, isipindukie saa 8, basi wewe utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Lakini wakati huo utafute kitambaa cha hariri cheupe. Tafuta kitambaa cha hariri cheupe, kitafutie manukato ya hariri. Tafuta manukato ya hariri. Ukishatafuta manukato ya hariri, manake unatakiwa upate pete moja ya fedha. Upate pete moja ya fedha ambayo itakuwa na mawe matatu. Jiwe la kwanza liwe ni jiwe la lulu. Jiwe la kwanza liwe linalotokana na madini ya lulu. Jiwe la pili liwe ni jiwe la moonstone, liwe ni jiwe la moonstone. Jiwe la tatu liwe ni jiwe la baharini. Yote haya yachanganywe katika pete moja. Pete hiyo itatengenezwa siku ya Alhamis. Pete hiyo itengenezwe siku ya Alhamis. Basi kwa hakika mafanikio yako yatakuwa makubwa sana kuweza kumnasa kiumbe huyu. Na unatakiwa uweze kutafuta bakola, bakola nzuri. Tafuta bakola nzuri ya kifalme, ya kitawala, lakini bakola hiyo iwe ni nyeupe. Ukishakuwa umepata vitu vyote hivi, tafuta sehemu tulivu. Sasa tafuta mishumaa 7 meupe. Sasa baada ya hapo tafuta tende. Zitafute tende nzuri, tafuta tende nzuri, tafuta na sharbati. Vitu vyote weka katika sinia jeupe, weka katika chombo cheupe. Vitu vyote hivyo weka katika sinia jeupe. Weka tandika kitambaa cheupe, basi weka hilo sinia hapo. Fukiza udi maka, fukiza ubani maka katika eneo hilo. Kwa hakika utaendelea kuoga maji yale na kutilia uzu maji yale ya mawimbi 7 ya bahari, basi hazitazidi siku 7 kabla hajakufikia kiumbe huyu. Kabla hajakufikia kiumbe huyu, atakufikia na kutimiza azima yako ambayo umeihitajia, lakini kwa masharti ambayo mtakubaliana. Pete ile unaiacha pale na unaiweka ndani ya sinia, manake atakapokuja atakukabidhi ufunguo wake ambao ni pete. Utapewa pete ya ujinini, pete ya kumiliki mali, pete ya kuweza kulinda mali, pete ya kuweza kukuongoza katika mambo ya aina mbalimbali ukimtegemea Mwenyezi Mungu. Huyu ndio Sharifu, huyu ndiye jini Sharifu. Na washauri ndugu zangu wale ambao wanapenda kutaka kupata mali za majini, basi waweze kumtafuta Sharifu wa Masharifu, Sharifu wa Masharifu, Sultani bin Sharifu. Huyu ni kiumbe mzuri sana, ataweza kuwasaidia kwa sababu yupo katika utaratibu mzuri na atakuelekeza mambo mazuri, atakufundisha nini dini ya Kiislamu inahitaji, atakuelekeza namna ya kuweza kupata elimu.
Atakuelekeza mambo ya aina mbalimbali ya kuzidi kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, na namna vipi utoe zaka, na namna swadaka uweze kutoa. Kwa hiyo ni kiumbe mzuri sana. Basi ndugu zangu, msiache kusubscribe chaneli yangu kwa ajili ya kupata elimu ya majini kwa undani na elimu zingine, hasa majini wanaotoa mali katika njia iliyokuwa sahihi. Endeleeni kunifata, endeleeni kwa ushauri. Kuna namba zinazopita kwenye skrini, basi chukua namba hizo kwa swali lolote niulize. Pia usiache kudondosha comment pale utuambie unamuelewaje jini Sharifu na utajiri wake ukoje kwa ufahamu wako. Hakika ni kiumbe mzuri sana. Basi niweze kuwatakia kila la kheri. Msiache kuendelea kusubscribe channel yetu ili tuzidi kupeana elimu zaidi.